Watu wanne wamehukumiwa kwenda jela miaka 20 kila mmoja baada ya kukutwa na makosa ya uhujumu uchumi kwa kumiliki nyara za serikali ambayo ni meno sita ya tembo kinyume na sheria namba 05 ya mwaka 2009 inayokataza mtu kumiliki nyara za serikali bila kibali. Helen Kawiche ana taarifa zaidi.
Washtakiwa wa kwanza waliokutwa na makosa ya kumiliki nyara za serikali ambayo ni meno manne ya tembo yenye uzito wa kilo 81.1 yakiwa na thamani ya shilingi milioni 66,660,000 bila kuwa na vibali maalumu vya kumiliki ni Vitals John mwenye umri wa miaka 36 pamoja na Dismas Marcel mwenye umri wa miaka 33, wote ni wakazi wa kijiji cha Mwada, wilaya Babati, mkoa wa Manyara. Kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2017 iliyokuwa ikiwakabili washtakiwa hao ilikuwa na mashahidi wanne pamoja na mashahidi watatu upande wa utetezi. Imesikilizwa katika mahakama ya wilaya Babati na kutolewa hukumu na hakimu mkazi mfawidhi Neema Gisabele, huku ikiwa imeendeshwa na Timothy Umari, wakili wa serikali, na Linus Bugaba, mwendesha mashtaka wa hifadhi za taifa TANAPA. Washtakiwa wengine waliohukumiwa kwenda jela miaka 20 kila mmoja baada ya kukutwa na makosa ya kumiliki nyara za serikali ambayo ni meno mawili ya tembo yenye uzito wa kilo 67.2 yakiwa na thamani ya shilingi milioni 82,494,720 walikuwa wanakabiliwa na kesi namba 17 ya mwaka 2017 ni Idi Miombo miaka 40 mkazi wa kijiji cha Geda Bou wilaya Babati na Ramadhani Kidindi miaka 62 mkazi wa kijiji cha KK wilaya Kondoa mkoani Dodoma. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi sita upande wa jamhuri na wawili upande wa utetezi. Pia imetolewa hukumu na hakimu mkazi mfawidhi wilaya Babati Neema Gisabele, huku ikiendeshwa na wakili wa serikali Timothy Mmari na Linus Bugaba ambaye ni mwendesha mashtaka mamlaka hifadhi za taifa TANAPA. Helen Kawiche, Azam News, Manyara.